Zima kwangu mimi tu. Mbona watu wengine wanawasiliana na simu zao naona? Mpaka nipande daladala, niende mjini ndio network inasimama napata kuongea na watu. Kwa nini unifanyia hivyo?
Ah, sasa sikiliza. Kama swala network lisikusumbua kwa sababu sasa hivi hapa wiki nzima network inasumbua. Mwenye simu yangu hapa kuna mtu nawasiliana naye inazingua kichizi network hapa, unajua inazingua, unajua network hii. Da, wanazingua kichizi.
Sikiliza nikwambie kitu. Yaani usije ukanifanyia fyoko fyoko vya za aina yote kama ulizoea utapeli kutapeli watu, sio kwangu mimi dazu. Upo?
Basi sawa mama.
Shika kopo lako, naomba hela yangu.
Ah, ngoja basi.
Naomba hela yangu baba, usinitanie.
Sawa, sawa.
Nachotaka pesa yangu.
Nimekuelewa mamangu eh. Au tena nipige magoti ndio unione namna gani?
Hata ukipiga magoti ndo itanisaidia nini?
Niwe mkaka jinsi ulivyo, hichi kifua chako kama unapanda ngazi, nikikutazama hayo macho yako ya please call me, hizo lipsi zako za bangi mbichi, yani nachanganyikiwa. Hebu niangalie mimi Kwani sikuvutii? Atuendani? Eh? Kalolaiti imekava, atuendani? Nikubalie mimi niwe wako, achana na ile midabwada. Nijibu basi. Kwani uongei? Mbona niangalia tu uongei? Kwani sikuvutii? Sifai kuwa demu wako mimi? Nitakupa mambo yote ambayo hujawahi kuyapata. Mimi ndo kungwi. Unanionaje? Eh, hebu niangalie. Nikubalie.
Kibena. Kumbe ndo tabia yako.
Bora shoga yangu umekuja.
We koma, acha kujikweza. Haya wafanya na mpenzi wangu.
Kwa nini uliniambia nini wewe?
Ah, nilikutuma nini mimi?
Shoga yangu ina maana uniamini shoga yangu?
Mimi nikuamini wewe? Yaani kabisa nijiaminishe kwako. Ah, dada mbaya wewe. Tabia yako kama ya kwangu. Haya kulikoni? Ulikuwa unamwambia nini kaka watu?
Si nikubembelezee ama?
Ah, akakujibu nini baada ya kubembeleza?
Si ndio tulikuwa tunaongea jamani, bado hatujamalizana.
Niambie alichokujibu, kakujibu nini?
Acha nijibu vipi na nilikuwa naanzisha mada.
Aya, ehe, niambie ulichokuwa unamwambia. Haya, ongea nimsikie. Na yeye akiongea. Upo? Yaani najua kabisa ulichokuwa ukifanyia hapa. Huyu kaka aongei. Ah, mwenzangu kakujibu nini?
Sasa si ndio nilikuwa tunafanya hayo mambo. Kaka sema nimekutongoza. Kaka nimekutaka.
Eh, usimsinzie kaka watu.
Kaka ongea, usinitizame, ongea nimekutaka. Ongea. Si uongee. Nimekutaka mimi wewe. Nimekutaka. Nimekushika usemu yote, nimekushika kwamba yani nimekushika kwamba nakutaka. Nimekutaka mimi wewe kaka.
Eh, mbona hata kumshushua kaka watu? Unajua kabisa ongea afu unaita nini? Nini? Eh, jamani, wewe kaka pole. Mbona wewe umekutana nacho?
Kaka. Kaka mimi nimekutongoza wewe. Eh, mtizame nimekutongoza, mbona uongei? Mbona uongei? Si uongee. Unataka tugombane mimi na shoga yangu na hatuwezi kugombana kisa wewe. Hatuwezi. Mimi na shoga yangu tunapendana sana.
Na wewe usimsingizie. Upo? Mpenzi wangu aongei hata kidogo. We mzandikiki, we mdada wewe. Yaani hapa hivi nimetoka kwako kutafuta kumbe uko huku umembanisha mpenzi wangu chochoroni.
Mie?
Ha! Una haya.
Shoga unanivua nguo kisa huyu?
Haya nimekutuma unibembeleze. Niambie kakujibu nini? Ikiwa mimi mwenyewe sijajibiwa, haya umejibu nini? Umejibiwa nini?
Baba sema. Baba ongea. Kuna lote bala mapenzi nimekueleza. Baba ongea, mbona uongee unanyamaza kimya?
Usimsingizie kaka watu. Kila mtu anamjua kaka aongei. Upo kaka huyu bubu. Sasa wewe kujibu nini kasoko amtongoza? Unamsingizia nini kaka watu? Unamsukuma sukuma kitu gani? Muone kwanza alivyo hana haya. Ha!
Shoga.
Kwa kike anapuliza moto na mdomo, sio dude hilo unapulizia moto inahusu. Tutakula sasa hivi.
Ah, pulizaga wewe. Sina lakini jua hapa haumo. Hey.
Shoga zangu.
Hebu bwana nipulizage kwa huku.
Wewe moto unapuliza na hilo dude la mwanamke, moto upulize na nini? Na mdomo, tena hicho kiuno ukiinamishe.
Jiko lenyewe mwenye nyumba shoga yangu, ndio maana nagoma kuwaka. Hata sijaomba ruksa kama nataka nipikie hapa.
Naomba mfanye haraka.
Naona upepei vizuri.
Shoga yangu, ah, kanapepea tu vizuri. Ila sambusa zimekaa pambe hizo.
Wewe unataka zikaeje labda kwa mfano?
Iko kachumbari imekolea.
Mbilimbi.
Hebu kwanza.
Ah, samahani sana dada. Tena hapa zina vimbilimbi. Yaani nakwambiaje? Sio nionje ile kiazi, sio iliganda.
Wewe uvumilivu umekushinda, mimi umenikatalia.
Kule kudondosha na mate.
Na haya.
Habari ndio yote kama ndio kohozi. Tena ndio haupo kabisa. Yaani haupo. Umeondoka hapa, umesema unaenda kwa bwana wako. Huyo bwana wako hajakununulia vitafunio. Kakukopa.
Wala hata sisemi, lakini najua kilichoko hapa tutagawana chochote.
Shoga yangu kwanza.
Ah, tulieni hapo hapo. Nimekumbuka. Sasa niwape taarifa nyewe wawili.
Huyu sasa na wigi lake.
Hey, maana robu sijui hata ilikuwa njaa nayo ndio ilinifanya mpaka hata nikasahau. Niwaambieni mapema. Bwana wewe wakati zinarudi zangu kutoka mianjo yangu, nimekutana naye hapo mtaa wa kati. Shoga zangu niwaambie, maana sijengasikika. Yule bwana anafanya kazi usalama. Ninavyowaambieni usalama. Haki ya nani tena mama yangu jina lake Bizena.
Usalama taifa kwa uchafu ule. Usalama wa taifa kwa jinsi alivyo yule usalama wa taifa. Babu weka umekosa la kuongea, unataka ule sambusa za bure hapa uli.
Kibena.
Fanya yako uende chumbani kwako, si chumbani kwa mamako utajua mwenyewe.
Nimemkuta huko shogangu anamchunguza mtu, anamchungulia mtu, anashuka kwenye pikipiki, anamchunguza mtu na bwanake alikuwa anashuka kwenye pikipiki, wanakumbatiana shoga zangu, alikuwa anamchunguza. Usikute katika yule mwanamke au yule mwanaume alikuwa anakumbatiana pale, anampeleleza.
Hivi asikujua wewe kama ni mbea mtani nani? Yaani wewe kutwa kuchwa ufanye kazi nyumbani kwenu, kazi kukusanya mineno kwa watu, kutuletea sisi.
Hey.
Sasa hapa leo utupate.
Mungu wangu.
Wala hata utukusanyi.
Jamani, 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 mai. Mimi ninakwambia mapema, mapema ninakwambia shoga yangu, jiepushe. Yaani yule ni afisa mpelelezi wa usalama. Mimi nawaambieni jamani.
Yaani unavyojua kumpanga mtu wewe, unajua kumpanga mtu wewe akapangika wewe.
Hey.
Katokea mtu akakupenda, akakuheshimu na akakujali, lakini inaweza ikatokea wewe ukawa humpendi. Mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Kakangu anakupenda sana, na yale yote ambayo anapitia ni kwa sababu yako wewe. Wewe ndo unamfanya kakaangu awe vile. Wewe ndo umefanya yote mpaka kakaangu amefikia kuwa na hali mbaya kama hii. Kwenye maisha kuna mambo mengi sana. Inaweza katokea mtu akakupenda, akakujali, lakini wewe hata usimpende na kumjali. Mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu, na kuomba msaidie kakaangu kurudi katika hali yake, kwa sababu wewe ndo chanzo cha haya yote ambayo yanaendelea. Kakaangu yuko kwenye matatizo kwa sababu yako, anapitia ile hali ile kwa sababu yako. Tafadhali nakuomba sana, msaidie japo kidogo tu, hata kwa kumdanganya.
Bibi Beatrice, unaweza kumpenda mtu ambaye hujawahi kumpenda?
Hauwezi.
Why wewe unanilazimisha mimi nimpende kaka yako wakati sijawahi kumpenda? Alafu kaka yako alikwambia mimi na mahusiano naye? Sawa, mimi naona yani kama nimefika nyumbani. Nimefurahi sana. Haya sawa. Niambie.
Niliona tu kwamba leo tuitumie siku kwa ajili ya utambulisho hapa na pale, unajua. Kwa siku nyingine unaweza ukamkuta labda uko njiani, akawa labda anatembea sio vizuri ukamwita wewe wewe, au unaweza ukamkuta usipomjua. Unajua mtu ambaye humjui, Kwa kuna na utofauti na mtu ambaye unamfahamu.
Yeah. Dada yako mchangamfu. Nimempenda.
Yeah, upendo bwana, dadangu mimi ana upendo sana. Dadangu mimi ana upendo sana.
Ehe, unataka nikuandalie nini? Leo kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kuja, nitapika mimi. Ah, yani upike mimi nipo. Mimi nipo upike. Nakusaidia. Ah, hapana wewe.
Aliniambia hivyo.
Labda nikwambie kitu ambacho hukuwahi kukijua. Mimi kaka yako hata ile siku ile nilipokuja kwenu aliniambia tu nimsindikize, anakuja kukuona. Na palikuwa hamna kitu chochote kinachoendelea. Kwa hiyo mimi unajua nimemzoea mdogo wako kwamba ni mtu anayependa utani sana. Kwa hiyo hata vile alivyonitambulisha kwako nilijua tu ni utani sababu tumezoeana hivyo. Lakini sina uhusiano naye wowote. Hajawahi kunitamkia na kupenda wala hajawahi kunitongoza. Yaani hajawahi kunitongoza, yaani hajawahi, yaani kitu chochote. Hapana.
Nafahamu mpendi. Basi nakuomba japo kidogo tu, nakuomba umsaidie kakaangu au muumize yeye tu. Unaniumiza hadi mimi. Tambua hiyo ndo kakaangu wa pekee, sina kaka mwingine, sina, nakuomba, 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 nakuomba tafadhali.
Hivi Beatrice, unafikiri kwamba mimi sina kazi za kufanya? Yaani mimi nitoke niache mambo yangu eti naenda kwa kaka yako kumsaidia. Namsaidia nini kati mimi hapa simpendi?
Nafahamu mpendi, nafahamu.
Yaani sidhani hayo machezo unayolia kama atakusaidia kitu chochote. Au yatasababisha moyo wangu urudi nyuma, ufanye kitu ambacho unachokitaka wewe. Mimi kaka yako simpendi wala sijawahi kumpenda.
Basi hata kwa kudanganya tu. Nakuomba. Nakuomba.
Sidhani kama machozi unayoyadondosha hapa yanaweza kukusaidia kitu chochote na kubadili maamuzi yangu. Nimeshakwambia kakako simpendi, sijawahi kuwa na mahusiano naye. Alafu na kitu kingine ambacho kijui, mimi nina mpenzi wangu ambaye nampenda na yeye pia ananipenda. Kaka yako siwezi kuwepo naye.
Nakuomba jamani. Nakuomba.
Beatrice, siwezi, sitaki, na huo muda wa kwenda kujifariji sina.
Haki ya Mungu. Wallahi tena naapa. Yaani kweli kama mtu ukiwa unaomba dua zako Mungu anakuitikia.
Subiri kwanza. Kwani tatizo nini?
Nini tatizo? Kopo lako. Huu mkopo wako ndo tatizo. Simu ningetaka kuongea na mtu mpaka nipande daladala ndio nikaongelee mjini. Ndio naongea na mtu wiki nzima. Sipati mawasiliano, napitwa na mambo tele na tele.
Sasa Dazu unizalilishe mbele za watu hapa mtaani kwa sababu ya hivyo.
Hey.
Sasa unajua kama mtandao sasa hivi unasumbua wiki nzima, mtandao unajua unasumbua Tanzania.
Wiki nzima mtandao unasumbua wiki nzima yao kwangu mimi tu. Mbona watu wengine wanawasiliana na simu zao naona mpaka nipande daladala niende mjini ndio network inasimama napata kuongea na watu. Kwa nini unifanyie hivyo?
Sasa sikiliza. Kama swala network lisikusumbua kwa sababu sasa hivi hapa wiki nzima network inasumbua. Mwenyewe simu yangu hapa kuna mtu nawasiliana naye inazingua kichizi network hapa, unajua inazingua, unajua network hii. Da, wanazingua kichizi.
Sikiliza nikwambie kitu. Yaani usije ukanifanyia fyoko fyoko vya za aina yote kama ulizoea utapeli kutapeli watu, sio kwangu mimi Dazu. Upo?
Basi sawa mama.
Shika kopo lako, naomba hela yangu.
Ngoja basi.
Naomba hela yangu baba, usinitanie.
Sawa, sawa basi.
Nachotaka pesa yangu.
Nimekuelewa mamangu eh. Au tena nipige magoti ndio unione namba gani?
Hata ukipiga magoti ndo utanisaidia nini?
Sawa, sawa, nimekusikia. Sasa tufanye kitu kimoja. Wewe mimi rafiki yangu, hatuwezi kugombana kwa sababu ya simu.
He.
Umeona bwana? Kuna mshikaji wangu mmoja juzi kaenda China, nimewasiliana naye jana, akasema kuna kidude cha network ataniletea ambacho nikifungua kwenye mfuniko wako hapo, nikipachika pale nyuma pale. Wewe hata ukae chini ya kaburi hiyo fresh tu mwanangu.
Hamna noma, mimi nitavumilia. Lakini ni siku hizi mbili.
Mbili. Imeisha sawa, haina haja tena ngonjera sasa. Sasa unavuka mipaka.
Kitu gani tena?
Unataka nini tena? Sasa tushamalizana nini sasa?
Tulia hapo hapo.
Sikiliza. Wewe usipande kichwani. Sasa sikiliza, naona tunasumbuana. Cha msingi sasa, ngoja niende benki kwa uchukue lako tusumbuane bwana.
Wewe naona wewe tulia, tulia.
Tuanze twende.
Naona unacheza na mimi.
Nini sasa?
Mbwembwe. Mbwembwe.
Wewe sasa unataka kuzingua sasa.
Nadhani unijui vizuri Dazu, mimi ndo mtoto wa Bizena. Upo? Nitakuanzishia timbwili hapa. Tulia hivyo hivyo. Sasa nataka nikuulize swali.
Unasema
Kilichokufanya uende ukatuletea lile ndondocha limsukule pale nyumbani kitu gani?
yule Mdenmark yule.
Umeona mamangu mimi mchawi anafuga misukule?
Yule Mdenmark chotara yule. So yule Kiswahili hajui unajua.
Chotara?
Unafikiri anajua Kiswahili, hajui Kiswahili yule chotara. Mwenyewe kikutana naye tunapiga ngeli ile fresh tu.
Kwa kuwa mimi mzungu simjui.
Oya wewe ujue wewe unazingua kichizi yani.
Sikia nikwambie wewe. Naomba ondoka tutolee lile msukule lako. Lile msukule lako, hatuja kwamba tuna shida ya kupangisha misukule sisi. Tunataka watu wenye hela zao, watu wanaojua kufanya kazi.
Kama unaona ule msukule, kaulishe unga.
Wewe rudi, rudi, wewe.